E bwana, hii ni issue ambayo imeweza kushtusha idadi kubwa watu na kuweza kushangaza kwa kiasi kikubwa sana, na hii ndio imefanya bwana jambo hili limeweza kupata airtime kubwa sana au kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu pia inamhusu celebrity mkubwa sana ambaye anatokea hapa 255 na si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course ana mafanikio makubwa sana katika muziki, ambaye of course bwana anaweza nikasema amechagiza jambo kubwa sana la kuweza kufanya muziki bwana kutokea kiwanda cha hapa 255 uzidi kukua kwa kasi na kufika katika level za hali ya juu sana, na mimi napenda kumuita the door open, ambayo of course bwana mafanikio yake yamekuwa ni makubwa kwa kiasi kikubwa sana. Tunaona hivi karibuni bwana zimeweza kutoka nomination naweza nikasema au nominees wa tuzo za MTV EMA Awards ambazo hizi bwana kwenda kufanyika jijini Manchester 2024 hii katika Novemba 10 hapa, ambapo of course Diamond Platnumz yupo kwenye kinyang'anyiro cha Best African Act na hapo yuko na mshindani wake Asake ambaye anatokea Nigeria, Ayra Starr Nigeria, lakini pia Tim Tom kutokea kipande cha South Africa na DGN au Sobana Gogo ambaye of course huyu naye ni artist ambaye anafanya vizuri sana. So katika kinyang'anyiro hicho bwana anazidi kupambana zaidi na zaidi na zaidi, lakini pia Diamond Platnumz siku ya leo ameweza kutoa ujumbe huu kupitia naweza nikasema kupitia platform ya Wasafi. Hawa ni WCB ambao of course ni brand ambayo of course imekuwa ni brand kubwa sana na ni brand ambayo inamsimamia Diamond Platnumz kimuziki, ambao of course kwa leo bwana wameweza kuweka teaser out hii wakiweza kudai for you your Grammy consideration, and Diamond Platnumz bwana akiwa amewania kategori mbili kwenye tuzo za Grammy. Moja kati ya Grammy ni tuzo kubwa sana Marekani na ambavyo of course inaheshimika sana kwenye engo ya music ambazo of course imeanza miaka 1956 na kuweza kuwa ni tuzo ambazo ni kubwa sana kwenye engo ya music duniani. So Diamond Platnumz bwana ameweza kupeleka nyimbo zake mbili, nyimbo yake moja na kuweza kugombania katika kategori mbili. Kategori ya kwanza ikiwa ni Best Music Video ambayo ni ngoma ya Komasava, lakini ya pili bwana ni Best African Music Performance au so bana, kwamba ni moja kati ya mtu ambaye of course ni stage killer kweli kweli katika stage, huwa ana perform katika level hali ya juu sana. So kupeleka tu nyimbo hii moja katika kategori mbili na of course yeye kuwepo kwenye kategori hizi mbili kwenye hizi tuzo mbili ambapo of course nikizungumzia MTV EMA Awards, lakini pia na Grammy Awards ambazo ni tuzo kubwa sana, ni jambo kubwa sana katika muziki wa hapa 255 kwa sababu watu wataanza kumwangalia pale, au sio bana, kwamba huyu ni mtu kutokea wapi, au sio bana, wataanza kufuatilia mziki wake, watapata background yake na kujua asili pia ya mziki wake ambao anaofanya, nikizungumzia Bongo Flava. So platform inakuwa ni kubwa sana sana sana. So kadri ambavyo anazidi kukua pia ndivyo ambavyo pia anazidi kupata enemies na kuzidi kupata pia watu ambao wanazidi kumkubali, yani maadui na watu ambao wanazidi kukubali kile kitu ambacho atakuwa anakifanya haswa kwenye muziki, lakini kwa alama ambayo anazidi kuiacha kwenye game inazidi kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa ni giant kweli kweli, na apewe maua yake akiwa hai, kwa sababu kuenda kuwania tuzo kama za Grammy bwana ni tuzo kubwa sana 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 sana. Nakumbuka pale bwana anashindana na wasanii wakubwa duniani ambao of course nao wamekuwa wakigombania tuzo hizo. Wasanii unakuta kama vile wakina Kanye West, wasanii kama wakina Jay-Z ambao of course wamekuwa the most ambaye amechukua Grammy nyingi sana, wakina Rihanna wanakuwepo hapo kwenye hizo tuzo, wakina Kendrick Lamar, so mtu kama Diamond Platnumz ambao of course anatokea 255 Tanzania kwenda kuwakilisha kwenye matuzo makubwa kama Grammy inakuwa ni kitu kikubwa, lakini pia ni platform ambayo inampa connection ambazo ni nzito zaidi. So ushangae pia kukutana na makolabo international ambayo ni heavyweight hapo baadaye, kutokana na uwezo wake mkubwa ambao anazidi kutengeneza haswa kwenye muziki wake, na hii tuliweza kuona hata kwa Tems ambapo of course kuingia tu kwenye Grammy Awards akaweza kukutana na watu kubwa kama kina DJ Khaled ambao of course unakutana nao mara chache zaidi. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.
Kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili bwana limeweza kufanya ishu hii kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, kwa sababu ni ishu ambayo imeweza kutokea ghafla na hii ikimhusisha moja kati ya artist kutoka hapa 255 mwenye mafanikio makubwa, nikimzungumzia Diamond Platnumz na mwanadada ambaye huyu bwana amekuwa akifahamika kwa jina la Mange Kimambi na yeye akijiita Dada Taifa. Of course bwana, sifa yake kubwa ni kwamba amekuwa ni mhabarishaji na amekuwa akivujisha mara nyingi siri nyingi sana ambazo wamekuwa akizifanya wasanii wengi nyuma ya pazia na kuweza kufanya issue hizi bwana kuweza kuwa zinaangaliwa katika namna ya kiutofauti sana. So leo kuna gumzo ambalo limeweza kutokea na hili limeweza kuacha midomo wazi idadi kubwa watu baada ya Mange Kimambi bwana kuweza kuvujisha siri hii ambayo of course amekuwa mara nyingi akiingia kwenye vita kali na Diamond Platnumz pindi ambapo Diamond Platnumz anakuwa anaona kabisa Mange Kimambi anaenda kumwingilia katika saiti zake kutaka kuvujisha vitu vyake ambavyo yeye mara nyingi amekuwa hapendi kuweza kuviona vinawekwa public kwa namna moja nyingine. So jambo ambalo limeweza kuwekwa wazi ni kwamba Diamond Platnumz bwana, kumbe kwa taarifa za Mange Kimambi ni kwamba lengo kubwa la kuwa na Zuchu sio kuweza kumtimizia malengo yake ambayo anataka ya kuweza kumpatia watoto, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anamuoa, kwa sababu anaamini kwamba amefika pale kutaka kuchukua mali zake na vitu kama hivyo. So anaamini kwamba pindi ambapo akimpa nafasi hiyo huenda pia akaweza kufanikisha jambo lake hilo la kuweza kuchukua mali na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kwa Diamond Platnumz ni kama vile amekuwa akikikataa kwa namna moja au nyingine, kuweza kudai kwamba yeye kwa upande wa Zuchu ni anafuata yale mapenzi ambayo anayapata kutoka visiwani Zanzibar, ambao of course amekuwa akiona Zuchu anampatia kwa asilimia kubwa sana, na hayo ndio ambayo amekuwa akimpagawisha kwa kiasi kikubwa sana, lakini sio vitu ambavyo anavizungumza Mange Kimambi. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.